Kesi ya tatu ilimhusu mwenyekiti wa kijiji ambaye aliomba rushwa ili asimfikishe mume wa marehemu aliyekuwa anadaiwa kwamba amemuua mke wake.
Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Tumekamilisha uchunguzi wa majalada 13. Tumefungua kesi mpya 5 mahakamani na kesi 3 zimetolewa maamuzi na kushinda. Kati ya kesi hizo tulizoshinda, kesi moja ilikuwa ni inamhusu mhudumu wa afya katika hospitali ya Kitete aliyeomba rushwa kwa mgonjwa, ndugu ya mgonjwa, ili aweze kuongezewa damu. Kwa hiyo kesi hiyo imetolewa maamuzi na mshtakiwa alihukumiwa kwenda jela mwaka moja au kulipa faini ya shilingi 500,000. Mshtakiwa alilipa faini ya shilingi 500,000. Kesi ya pili ilihusu maafisa wa kampuni ya dalali ambao waliomba rushwa kwa mteja wa benki ambaye nyumba yake ilikuwa iuzwe. Baadaye walimuomba huyo mtu rushwa ili kwamba wasiweze kuendelea na kazi ya udalali. Kesi hiyo nayo ilitolewa hukumu na mshtakiwa alilipa faini. Kesi ya tatu ilimhusu mwenyekiti wa kijiji ambaye aliomba rushwa ili asimfikishe mume wa marehemu aliyekuwa anadaiwa kwamba amemuua mke wake. Kwa hiyo alimuomba rushwa ili asiweze kumfikisha katika kituo cha polisi. Mshtakiwa huyo naye alihukumiwa na alilipa faini ya shilingi milioni 1. Jumla ya mashauri 22 bado yanaendelea mahakamani. Kuanzia Januari 2020 hadi Machi 2020, TAKUKURU mkoa wa Tabora kupitia operesheni zake imefanikiwa kuokoa fedha jumla ya shilingi milioni 168,279,927 katika maeneo mbalimbali ikiwemo kwenye miradi ya maendeleo, vyama vya ushirika na watu binafsi. Kati ya fedha zilizookolewa na TAKUKURU, tumefanikiwa kuwarejeshea walimu wastaafu wawili fedha taslimu na nyumba baada ya kubaini kuwepo dhuluma inayofanywa kwenye mikopo umiza na wakopeshaji. Jumla ya shilingi milioni 41,200,000 zimerejeshwa kwa mwalimu mstaafu wilaya ya Kaliua na nyumba moja yenye thamani ya shilingi milioni 15 imerejeshwa kwa mwalimu mstaafu wilaya ya Sikonge. Aidha, TAKUKURU Tabora mkoa wa Tabora imechunguza na kurejesha fedha zilizokusanywa kwa POS na kufanyiwa ubadhirifu wilaya ya Igunga kiasi cha shilingi milioni 32,041,800. Fedha hizo zimerejeshwa kwenye akaunti ya mkurugenzi wa halmashauri wa wilaya ya Igunga. Vile vile TAKUKURU imerejesha kiasi cha shilingi milioni 1 fedha alizolipwa mganga mfawidhi wa zahanati ya Tutuo wilaya ya Sikonge ambazo zilikuwa ni fedha za ukarabati wa kisima alizolipwa kinyume na taratibu. Tunaendelea kusimamia urejeshwaji wa fedha za vyama vya ushirika, yani AMCOS na SACCOS, ambapo hadi sasa baadhi ya walimu wakulima tayari wameshalipwa fedha zao na fedha zingine zimehifadhiwa kwenye akaunti ya serikali kwa ajili ya kuandaa utaratibu wa kuwalipa wakulima na kurejesha kwenye vyama vya ushirika.